Ni siku nyingine nzuri sana tukiwa na Dr. Imani Mandoto. Dr. Mandoto ambaye atakutibia kwa dawa za asili na tiba za asili kabisa. Wewe ambaye unasumbuliwa na nuksi, nguvu za kichawi zinakuandama, nyota yako imepotea, nguvu za kimisukule kwenye familia zenu haziishi. Sasa una wakati mzuri zaidi wa kuwa na Dr. Imani Mandoto. Kwa mawasiliano ya simu unaweza ukampigia kupitia nambari za 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85. Leo Dr. Imani Mandoto ametuandalia namna nzuri sana kulinda biashara. Biashara zetu zinakutana na misukosuko mingi, hatujui namna ya kuzilinda. Sasa leo ametuandalia ambapo hapa kuna njia za kuchukuliwa ili kuimarisha mafanikio, kuzuia wivu wa kulinda biashara dhidi ya uchawi na maadui ya kiroho. Ikiwa unapenda kufuata njia hizi, hapa ndo kuna mbinu maarufu zaidi ambazo Dr. Imani Mandoto ametuandalia. Kwanza, kutumia hirizi au kinga. Hirizi huchukuliwa kama kinga dhidi ya nguvu hasi na maadui. Elewa kabisa jamani. Na makala zake nyingi ukimsikia Dr. Imani Mandoto lazima utasikia tu kuna kutumia hirizi. Lakini jinsi ya kutumia sasa, lazima umtafute mganga kama wa tiba za asili vile vile kama alivyo Dr. Imani Mandoto, au mtu mwenye maarifa kiasili akuandalie hirizi maalum. Hirizi hii inaweza kuwekwa ndani ya biashara yako kama kona ya duka au sehemu unayojua haitoguswa na mtu yoyote ama watu wengine. Unaweza pia kuivaa mwilini ili ulinzi uwe karibu na wewe muda wote ule. Hilo mnatakiwa muendelee kulifanyia kazi. Lakini pia jambo la pili, kunyunyizia maji au dawa za asili. Dawa za asili kama maji yaliyobarikiwa, mafuta ya miti shamba au mchanganyiko wa miti fulani hutumika kuondoa nishati hasi na kuleta baraka. Umeelewa vizuri hapo? Namna yake kutumia ni nini sasa? Chemsha mchanganyiko wa miti kama mwarobaini, mlonge au mti wa mkaratusi. Nyunyuzia kwenye maeneo yote ya biashara ikiwemo mlango wa kuingilia na sehemu unazohisi ni muhimu sana. Fanya hivyo wakati biashara imefungwa, mara nyingi alfajiri au ile jioni. Jambo lingine, kutumia chumvi. Chumvi mara nyingi huhusishwa na nguvu za kusafisha na kuondoa laana au uchawi. Jinsi gani ya kutumia sasa? Weka kiasi kidogo cha chumvi ya baharini kwenye kona nne za biashara yako. Umeelewa vizuri eh? Lakini pia badilisha chumvi hiyo kila wiki ili uweze kufyonza nguvu hasi. Unaweza pia kutumia maji ya chumvi kuosha sehemu muhimu kama kizingiti cha mlango. Lakini jambo jingine, kuchagua siku na saa maalum za kuanza biashara. Usianze anze tu wewe kwamba leo kuwa na siku zako maalum, leo utaanza hivi. Katika baadhi ya tamaduni ni muhimu kuanzisha biashara katika siku au saa maalum kwa mujibu wa kalenda za jadi au ushauri wa waganga kama Dr. Imani Mandoto anavyofanya. Na hapo utamsikiliza, atakushauri namna gani ya kufanya. Pata ushauri kutoka kwa mtu mwenye maarifa hayo ili akueleze wakati mzuri wa kuanzisha biashara au kufanya ibada ili biashara yako endelee kuwa na ulinzi mkubwa. Lakini pia kufunga nyota ya biashara. Imani ya kufunga nyota ni njia ya kuhakikisha kuwa biashara yako inafanikiwa na inavutia wateja wengi zaidi. Sasa namna gani ya kufanya hapa? Tusikilizane kwa makini. Hapa sasa wasiliana na Dr. Mandoto ambaye yeye atakueleza namna gani ya kufanya vizuri kabisa kufunga hiyo nyota. Umeelewa? Na mara nyingi utaombwa kufukiza udi au kuchoma dawa maalum kwenye eneo la biashara yako. Kwa maelezo mengine Dr. Mandoto atakueleza vizuri. Lakini pia jambo la kulinda biashara yako ni kufanya sadaka kwa mizimu. Kuna watu wengine hawafanyi hivyo. Katika baadhi ya tamaduni, kutoa sadaka kwa mizimu ya mababu huaminiwa kuleta baraka na ulinzi wa biashara. Sadaka inaweza kuwa chakula, vinywaji au vitu vingine kama vile fedha. Fanya sadaka hii katika eneo la biashara au mahali maalum ulipoelekezwa na mganga wako kama vile Dr. Imani Mandoto. Lakini wakati mwingine unatakiwa kuzungumza maneno chanya kuhusu biashara yako, hujenga nishati nzuri na kuondoa wivu au roho za uharibifu. Kwa sababu ukiendelea kuizungumzia biashara sometimes kuna watu wengine wanaizungumzia biashara zao vibaya vibaya. Lazima wachawi wakufuate, waisumbue biashara yako. Kila asubuhi sema maneno ya baraka, mafanikio ya biashara yako. Mfano biashara yangu itafanikiwa, hakuna nguvu mbaya itakayoweza kuzuia. Unapofanya hivi, nyunyuzia maji ili maadui wale kwenye biashara yako wakimbie wenyewe. Kwa hiyo hayo ni maeneo muhimu sana ya kuweza kuzingatia.
Lakini njia hizi zinategemea imani zako na hazipaswi kuchukua nafasi ya juhudi halisi za kuboresha biashara. Kwa hiyo kikubwa pia unaweza ukatoa huduma nzuri ya masoko na usimamizi bora wa fedha. Kikubwa hakikisha kuwa njia hizi unazitumia na haziendi kinyume kabisa na maadili, ukaharibu maadili na sheria, wakati mwingine utawekwa mikononi. Umeelewa? Kuwa makini kabisa na wale watu unaoushudu kuwa wana uwezo wa nguvu za kichawi, lakini wanakusudia katika kukaribia biashara yako. Kaa nao mbali na endelea kuepuka. Ni moja ya njia yako ya kuilinda biashara yako na hizo nguvu za kichawi. Hayo ndio aliyotuandalia Dr. Imani Mandoto. Kama unasumbuliwa na nuksi, nguvu za kichawi, misukule, nyota yako imepotea, mtafute sasa hivi Dr. Imani Mandoto atakusaidia. Mawasiliano yake ya simu ni 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85. Na kuwekea nukta hapo, tukutane tena siku nyingine.